Kama uko mbali songa karibu, maana hapa COCOFM ni wakati wa Jungu la Lolani, ambapo leo tunamwenzi shujaa Mekatilili wa Menza.
Twendeni tukalilole jungu la babu COCOFM Babu Lolani, twendeni tukalilole jungu la babu, nataka kupakuliwa.
Wewe, jungu moto moto, jungu moto moto, jungu la Lolani, jungu la Lolani, jungu la Lolani, twende wewe, jungu la Lolani. Aha,
COCOFM.
Ladhayapwani.
hatani hoa.
Karibu, mimi ni Lolani Kalu. Uye uye, uye uye,
Uya uya
uyira kikwenu.
uyira kikwenu kukpakole ng'wenye.
Huo ndio msemo ambao unaenziwa sana na Wamijikenda ili kuhakikisha kwamba mtu haachi mila yake. Na hapa tunazungumzia maswala ya kuenzi utamaduni wetu na pia kumwenzi Mekatilili wa Menza. Hai.
Haya.
Jina lako kamili bwana?
Jina langu kamili wananiita Mzee Kazungu almaarufu Kazungu wa Hawirisa, mtu mzima wa mistari.
Ehe. Beni payo ino yo mistari ya Nyambura ya ino ya Ngumbao Mekatilili.
Mistari ya shairi ya eno mistari ya shairi mistari ya Nyambura ya Ngumbao Mekatilili ya
Ya Nyambura ya Ngumbao ya Mekatilili. Hurraha, hurraha, hurraha ukishere. Ananipa mistari ya shujaa Mekatilili. Ananipa mistari ya sherehe za shujaa Mekatilili. Kwa nini Mekatilili wa Menza anaenziwa sana kila mwaka tangu miaka mingi sasa imepita?
Mekatilili wa Menza nafikiri ni mtu muhimu sana kwa jamii ya Wakenya, si kwa Wamijikenda peke yake ama Wagiriama. Ni muhimu kwa jamii ya Wakenya na hata kwa ulimwengu, kwa sababu ni mama ambaye alianzisha mchakato mzima wa kupigania uhuru na ardhi yetu. Manake chanzo cha kupigania uhuru ni ardhi ambayo wengi wetu mpaka sasa bado inatuua, lakini ardhi ndio ilikuwa chanzo cha watu kuingia msituni kupigana na mkoloni. Sasa Mekatilili ambaye alitanguliza upiganaji ule kama mama wa kwanza, kabla alitanguliza yeye, aliona vyema na akapata ujasiri wa ajabu. Manake mpaka leo miaka 100 na imepita tangu afanye hivyo, sijaona Mwafrika wa Kikenya ambaye ananyanyaswa aidha kazini ama kwa kazi ya hoteli ama kwa njia, anyanyaswe na mzungu, asimame na aweze kumwambia hayo wanafanya ni makosa.
Haya, hinde.
Mba kala ukure songera hehi ukidza hehi uweke nyenze, maana ujeriba haunenwe atumamanye i Kilifi kaunti zosi zilizo Kenya yo Kilifi ndemami yao ndo kila mwaka haha Kilifi hana nyambura ya yengumbao.
Nyambura Ngumbao. Karibu katika kaunti 003, kaunti ya Kilifi. Hapa ndipo kuliko na uhondo wote wa utamaduni wa Amidzi.
Utamaduni wetu na historia yetu, manake bila hiyo sisi ni watumwa.
Ndio.
Waswahili walisema wazi, ni mtumwa eh?
Mwacha mila mtumwa.
Sasa kama huijui mila na umeiacha, wewe ni nini?
Mtumwa
Kwa hivyo huku Kenya kuna watumwa wangapi sasa?
wengi sana.
Nikikwamba ndemami yao narimikane no uzazi maana fuchamba funa hiyaya karidza renye ni suti kondo bei yo kondo ya mbeberu yagwa Kilifi ya Shakahola ndosa kila mwaka haha Kilifi hana nyambura ya yengumbao.
Na Nyambura ya Mekatilili Ngumbao. Kondo ilianguka Shakahola katika eneo ambayo iliingia katika vitabu vya kihistoria kutokana na kuzabwa kibao kwa mzungu kwa jina Arthur Champion. Wagiriama walimuita Chembe kwa kutoshindwa kutamka neno hilo Arthur Champion.
Mekatilili alisimama wakati wanaume walikuwa wamenyamaza. Maanake ni aibu kwetu, lakini ni lazima iongelewe. Wanaume walikuwa wameanza kuogopa, Mekatilili alibeba kuku, koo la kuku na vifaranga wake mpaka mkutano ambao ulikuwa unakuja kuzungumziwa na aliyekuwa DC wa wakoloni wakati huo akiitwa Arthur Champion, Wagiriama akimuita Chembe, na akaleta ile, na ilikuwa katika ule Chembe alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta vijana mwanzo, alikuwa anatafuta watu waende wakafanya kazi kwa mashamba ya mzungu, mashamba ambayo ardhi hiyo alifanya kuiba kwa watu. Alikuwa anatafuta watu walipe kodi ambao yeye aliwaekea. Tena hivyo hivyo akawa anatafuta vijana wao wakasaidie kupigana vita ambavyo haviwahusu. Mekatilili akamwambia yule ambaye alikuwa ndo mkalimani wakati huo, akamwambia hebu mwambie huyo bwana wako achukue kifaranga kimoja pale. Na yule alipomwambia, Arthur Champion hakuwa anaelewa, akashika ile kifaranga, yule mama kuku akamrukia na makucha akimkwaruza. Arthur Champion akaelewa huyu mama Mekatilili anasema nini, akatoa pistol akampiga yule kuku akamuua. Na Mekatilili naye akaelewa huyu anasema nini, kwamba kama mama atasimama kutetea watoto wake, basi yeye ako na vyombo vya kisasa vya vita, atamuua yule kuku. Na yeye hakutaka kumwambia, kuogopa. Hapo hapo na yeye akamzaba kibao mpaka akaanguka chini.
Siku hiyo ya tukio ambalo lilitokea Shakahola, alikozaliwa shujaa wetu Mekatilili wa Menza, ambaye kila mwaka kunaadhimishwa sherehe za kumwenzi na kutoa kumbukumbu ya historia yake. Na sherehe hizo za mwaka huu zinakaribia kabisa kusherekewa katika eneo la Shakahola na mjini Malindi na kote katika jamhuri hii ya Kenya. Ni mwaka gani hapo?
Hiyo ilikuwa ni mwaka 1913, haswa tarehe 13 Agosti.
Ndio maana kila Agosti tuna mwenzi Mama Mekatilili.
Hiyo ndio maana kila Agosti tangu mwaka wa 2004 sisi tunaenda Shakahola, tuna mwenzi mama kwa sherehe, tamasha kubwa ambayo inafanyika mjini Malindi.
Akafanyaje sasa hapo Arthur Champion alichukua hatua gani?
Sasa Arthur Champion alipokuwa amepigwa kibao mpaka ameanguka pale, kulikuwa mkutano umejaa, kuna vijana, na wakati ule watu walikuwa wanaishi kwa mazingira ya kitamaduni. Wengine walikuwa na nyuta, wametoka msituni kutafuta mboga. Alipoona hali ile, wale askari ambao walikuwa wanamlinda yule mzungu wakaogopa kwamba sasa hivi ni vita, yule atauawa. Wakatoa risasi wakampiga kijana mmoja wakamuua. Basi vita ikaanguka kweli. Pale Arthur Champion alipatoka mbio pale, japo alikuwa amebebwa mgongoni kwa kitanda, amekaa kwa kitanda, watu wamshikilie huku na huku kama bwana, hakuwa na magari wakati ule unajua. Alikimbia msituni akiwa anaongozwa na yule aliyekuwa mtafuta wake anaitwa Wanje wa Mgaya. Basi mbio hizo zilimchukua karibu siku mbili huko msituni mpaka kutokea Marikano sasa nyumbani kwa Chifu Mokoli, akaekwa kwa uchaga, akafichwa. Ndio hapo sasa anatengezewa tumbu. Unajua tumbu?
Najua. Uji ule.
Uji ule wa sima ya tangu juzi ule ukorogwe na maji ukunywe ndio uanze kunini kufufuka. Na ndizi amefichwa kwa uchaga. Na hiyo ilikuwa ni vita sasa. Vita ambayo iliendelea wakati huo. Mekatilili akaanza mara moja kwa kutumia kifudu kuambia watu kwamba tuko vitani sasa hivi.
Wimbo ule.
Wimbo ule wa kifudu kuwaleta watu pamoja na kuambia tuko vitani, kwa hivyo lazima tujitetee. Na hapo hapo nguvu zetu sisi tunazitoa wapi? Tunatoa kaya. Kwa hivyo lazima turudi kaya. Akawahimiza wazee wale ambao walikuwa wameachwa nje, wale waongozi walikuwa wamebaki watatu tu. Mzee Wanje wa Mgaya wa Mwadori Kola ambaye ndo alikuwa anasimamia Galana, mzee Bogosha wa Menza ambaye alikuwa anasimamia upande wa Godoma, na Pembe wa Mrimi ambaye alikuwa yuko Webuye. Akawaleta pamoja, akaambia sasa hivi lazima tuanze mchakato. Hapo ndio sasa mzungu akajua, vita hivi vimesha sasa, wacha wamuinde sasa ule mama, manake wameingia mpaka huko kaya, wamerusha mabomu, japo hakuishi watu.
Akashikwa mama.
Akashikwa mama, akashikwa.
Kwa mama pamoja na huyu mzee Wanje, maana mzee Wanje yeye alikuwa ni mtaalamu, ni mzee wa kaya, na wakati ule watu walikuwa wakienda safari ndefu sana, kwa hivyo walikuwa wana ujuzi kuongea spiritually na Mungu na kuweza kujilinda. Sasa mahali kama hapa ni msituni, anaweza wakalala hapa na hata nyoka hawatafika hapa. So walikuwa pamoja pamoja sana wakitembea, wakashikwa wote, wakapelekwa, wakaenda wakafungwa Kisii. Ukumbuke hapa mpaka Kisii ni mbali sana na hakuna magari ya abiria.
Mbali sana.
Sasa wakakaa kule, lakini wakahepa kule,
Prison break.
yeah, prison break, wakakimbia.
Wakarudi.
Walionekana huku na vita inaendelea, na wakaendelea na vita, wakapambana wakapambana, ikakuja akashikwa tena yule mama na yule yule mtu wake, wakapelekwa Kismayu, wakaenda wakafungiwa huko huko nako wakakaa wakahepa.
Kismayu.
Mwisho kabisa walipokuja ikawa yule mzungu alifikiri ilikuwa imefika hali hii. Sasa mzungu akaongea na Mwarabu mwingine hapa Mamburui ambaye alikuwa ni mfanyabiashara na anajuana na Wamijikenda vizuri, akaambiwa aingilie kati ili waweze kuzungumza ili vita hii iishe.
Mwanzo aliyetabiri kuja kwa mzungu alikuwa ni Mjere Mipoho katika eneo la Kaloleni Giriama, hapa hapa katika kaunti ya Kilifi.
Chaho kamare ye mwambirizi aretabire kudza azungu wadodomera haha Kilifi na si mungine tani Mipoho.
Yeye ndiye aliyesema kwamba kutakuja mtu mweupe, kutakuja mtu ambaye atapaa kwa vyuma angani na ataongea lugha kama vile ndege wa angani. Tukio hilo lilitokea kweli.
Gonya kamanda wa Mau Mau haoni haha Kilifi vizho ndo kila mwaka haha Kilifi hana nyambura ya yengumbao Mekatilili wa Menza.
Hana nyambura ya ngumbao Mekatilili wa Menza. Kisha akatokea huyo kinara wa Mau Mau, Mekatilili wa Menza, ambaye aliweka historia kwa kutoa msisimko wa kupiganiwa kwa uhuru wa Kenya.
Mau Mau moro manao wa yengumbao Mekatilili. Manamanya nde are haha gonya Mwangeka, Mwinde Mbingu, Waiya Kihinga, Moragiti, Koitaleli na Daidani. Ndo kila mwaka haha Kilifi hana nyambura ya yengumbao Mekatilili wa Menza.
Haha Kilifi hana nyambura ya yengumbao Mekatilili wa Menza.
Tumani ambe moro muna manao wa Kahengeri ndo kila mwaka.
Nanao Kahengeri ndo kila mwaka.
Gonya Gitu Kahengeri ko Mau Mau nde munani wa Kenya na hata konze.
Kitu Kahengeri Mau Mau.
Ndosa hunamba Akenya nyosi nzoni Kilifi ya Shakahola.
Nyosi ya Kenya. Nzoni Kilifi ya Shakahola.
Mana kila mwaka haha Kilifi hana nyambura ya yengumbao Mekatilili wa Menza.
Mwaka haha Kilifi hana nyambura ya yembao wa Mekatilili Menza. Jingine ni uzinduzi wa ugatuzi ambao ulileta kaunti zote 47 hapa nchini Kenya. Utabiri huo ulifanywa na mgogo wa Pwani Ronald Ngala wakati huo.
Ut'u ungine ni ugatuzi watabiriwa haha Kilifi. Ngala wavidzo nde areamba no matter for how long. Manaye tafika toadzadze kidza majimboni situgadze. Ndo kila mwaka haha Kilifi hana nyambura ya yengumbao Mekatilili wa Menza.
Hana nyambura ya ngumbao Mekatilili wa Menza, ambapo alisema no matter how long it will take, itakuja kufanyika. Na kweli kumetokea ujio wa kaunti 47 hapa nchini Kenya. Jambo hilo lilitabiriwa hapa hapa katika kaunti ya Kilifi na Ronald Ngala, ambaye msemo wake ulikuwa unasema jeza jomu.
Ugatuzi urihokudza Kilifi ni namba 3 na namba 3 ta uwanjani ipewa mut'u mwenye mukotse, nayo Kilifi inadzadima seze mipango na mahumizi. Ndo kila mwaka haha Kilifi hana nyambura ya yengumbao.
Hana nyambura ya yengumbao Mekatilili. Gavana Mung'aro, tunakuomba ualike magavana wenzako wote 46 ili wafike Kilifi kwa maadhimisho ya sherehe hizi muhimu, kumbukumbu ya shujaa wetu Mekatilili wa Menza.
We gavana Mung'aro mbira anziyo 46 mamanye kila mwezi wa 8 jimbo ra kwako rina nyambura kumuramaza Mekatilili jemandari wa Mau Mau.
Ndiyo.
Ndo kila mwaka haha Kilifi hana nyambura ya yengumbao Mekatilili wa Menza.
Hana noni nyambura ya mbao Mekatilili wa Menza. Wakenya njoni Kilifi ili kuadhimisha sherehe hizi za kumkumbuka Mekatilili wa Menza na kuijua dini ya kiasili ya Amidzi ambayo ilikuwepo wakati huo kabla kuja kwa mzungu.
Sherehe za mwaka huu ni moto sana. Ni moto kabisa kwa sababu japo ile sherehe rasmi ya kuanzia opening ceremony itafanyika kule Shakahola pale pale alipozabwa kofi yule mzungu. Lakini huo usiku wa kulalia hiyo, kwa sababu kule tutakuwa na mazungumzo ambayo yanahusiana sana na uwiano wa dini na kuingia katika yani kuzidi. Maanake kuna ile tunaita extremism siku hizi ambayo imefanya kule Shakahola kumekuwa na jina mbaya, japo Shakahola kikwetu ni shaka limepona, yani kule
Yani maisha yani mashaka yameisha sasa.
yameisha sasa.
Shakahola.
Sasa hivi kuku maisha
Kuna itikadi kali zinaleta mashaka tena.
mashaka tena. Sasa hiyo imetufanya kwamba kwanza tutakuwa tunazungumzia kuhusu dini ile ya jadi vizuri, ili watu waielewe, maanake watu wanaona dini ya jadi ni ushetani, lakini dini ya jadi si ushetani, ni dini tu kama zingine zile. Sasa siku ya pili tutakuwa na uwiano wa dini, mazungumzo ya uwiano wa dini na activities ambazo zinaelekeza watu kuelewa dini na kuwaleta pamoja.
Sherehe zitakuwa za siku ngapi?
Sherehe zitakuwa za siku 4, ambapo tarehe 13 ndio hiyo ambayo ni ya mazungumzo ya uwiano wa dini, ambayo ndio theme kubwa katika hii sherehe, na tunatamani tumemwalika Bishop wa Catholic wa Malindi Diocese ambaye amechaguliwa Vatican mwaka huu na yule Pope mpya kusimamia upande wa uwiano wa dini.
Kuanzia tarehe
Sasa yeye ndio tumeomba kwamba awe mgeni katika mazungumzo yale na majadiliano yale ya kuelewa na kuweza kuleta heshima za kidini, lakini pia kuongelea mambo haya ambayo yanaelekeza watu kufikia kiwango cha kujiua ama kujiacha mpaka mtu akufe. Sasa siku ya pili tutakuwa na ile tunaita street carnival, yani tamasha ndani ya mji wa Malindi kama ile ya mwaka elfu, yani kutakuwa na ngoma kila sehemu, watu watakuwa na raha, tunaonesha tukiwa tumevalia katika nguo zetu na nguo za na ngoma za kitamaduni kila mahali.
Ilivyokuwa.
Hiyo siku msafara, yani moving theater, moving performances within Malindi town, ambayo itaenda itafikia pale panaitwa Mekatilili Garden pale ambapo zamani kulikuwa kukiitwa Uhuru Garden karibu na Malindi Museum. Hapo ndo itakuwa kilele cha siku ile. Lakini tukishatoka hapo, jioni yake bado sherehe inaendelea. Jioni yake tutakuwa na storytelling, yani hadithi na drum circle na ngoma, ikiwa kuna bonfire, yani moto mkubwa, watu wamekaa na unajua kuburudika kidogo kidogo.
Madka, pigeni mbiu ya mgambo ili kukokoteza sherehe hizi muhimu za mwaka huu za kumwenzi shujaa Mekatilili wa Menza.
Mimi pamoja na mwenzangu ambaye ni mkubwa wangu anaitwa Joseph Karisa Mwarano. Sisi ndo waanzilishi wa shirika la Malindi District Cultural Association. Na nia kabisa ilikuwa ni kujaribu kutafiti na kuhifadhi utamaduni wetu na historia yetu.
Madika, pigani pembe Kenya nzima.
Kenya nzima Madika pigani.
Mambire athu nyambura hii indatsembezwa kila mudhemba. Chaho Shakahola, Vitengeni, gonya mu Malindi. Ndo kila mwaka haa Kilifi hana nyambura ya yengu mbao.
Aha, Kilifi ana nyambura ya Yengumbao.
Wahawiri sana Bandanyuni, be ndo nikwatye kusema haja.
Hai.
Haja siyo muirorome, ela mudhali ni nyuzi tuhu, mana ulako tha usikako, k'akuna mwiri usio kitswa. Ndo kila mwaka haha Kilifi hana nyambura ya yengu mbao Mekatilili wa Menza.
Hana nyambura eo Mekatilili wame. Ndiyo maana kila mwaka hapa Kilifi pana sherehe za huyo shujaa Mekatilili wa Menza.
Kuna sherehe ya shujaa Mekatilili wa Menza. Ngano yangu idzagomera haho, nafukule hosi gonezi.
Nagomera haho. Haya na mimi ni Lolani Kalu nikiripotia Coco FM kutoka Malindi.
Nafukule hosi gonezi.
Jumapili, haya haya haya. Jumapili, haya haya.
Kuwa nami tena wiki ijayo katika makala mengine ya Jungu la Lolani. Mimi ni Lolani Kalu.
Tukalilole jungu la babu COCOFM, Babu Lolani, twendeni tukalilole jungu la babu, nataka kupakuliwa.
Wewe, jungu moto moto, jungu moto moto, jungu la Lolani, jungu la Lolani, jungu la Lolani, twende wewe, jungu la Lolani. Aha,
COCOFM.
Ladhayapwani.
Hatani hoa.